Sangenyi na Kishushe, eneo bunge hilo la Wundanyi. Wakazi wakielezea kupata afueni kutokana na ukame eneo hilo, ambapo mwenyekiti wa shirika hilo Daktari Daniel Katana amesema serikali inaendelea kutekeleza miradi zaidi kwenye kaunti ya Taita Taveta na Pwani kwa ujumla ili kukabiliana na changamoto ya maji. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Ni afueni kwa wakazi wa eneo la Sangenyi, eneo wadi la Werugha na vile vile eneo la Kishushe katika eneo bunge hili la Wundanyi, baada ya Coast Water Works kuweza kuzindua rasmi maji ambayo wamekuwa wameyachimba ikiwa ni visima na sehemu za kuweza kutekea maji. Ukiangalia nyuma yangu ni mojawapo ya mradi ambao wameweza kuzindua, na wakizungumza na TV47 wameweza kueleza kwamba maji haya ni maji safi ya matumizi ya nyumbani. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Muda mwingi tumekaa tukikimbia hapa na pale tukitafuta maji, mara tunakimbizana huko juu milimani, lakini leo tunashukuru kwa sababu ya mbunge wetu kuja kutuletea, kutufungulia rasmi maji, na nasema kwamba Mungu azidi kuwabariki, maana kwetu imekuwa ni baraka.
Mimi nashukuru kwa sababu wakati ulizunguka sikujua kwamba itakuja kutengenezwa lini, lakini kwa bahati nzuri ya Mungu imetengenezwa nikiwa hai na nimeona kwa macho yangu. Kwa hiyo ninafurahi sana.
Sisi tunafurahi sana watu wa Werugha kwa sababu ya Coast Water kutuletea mradi huu wa maji hapa Sangenyi. Sangenyi hapa kuna ukame mwingi sana, lakini tunashukuru kupitia serikali ya Mheshimiwa Ruto na Coast Water wameanza na mwaka huu mpya kutupatia borehole ya maji. Utapata borehole zingine ziko na maji ambayo yako na chumvi, lakini hii ya Sangenyi tumeijaribu, maji yako fresh kabisa.
Kumekuwa na ukame mkubwa kwa muda mrefu na wananchi wakati wa kiangazi wanapata shida, na nimshukuru Mungu kwa sababu tulipobisha milango kwa serikali kuu kutafuta pesa ya mradi huu tulifanikiwa na tukapata pesa ya kutengeza borehole hapa, na pesa hizo kupitia kwa shirika la serikali Coast Water Works, manake wao ndio wana jukumu la kushughulikia mambo ya kitaifa kuhusiana na maji. Yale mengine yakifanywa na kaunti yatasimamiwa na kaunti, lakini hii ya serikali kuu inasimamiwa na shirika la Coast Water ambalo tuko nalo hapa.
Na kwa wananchi wote wa Wundanyi nafurahi sana kwamba tumeshirikiana katika mradi huu. Kile ningetaka kusema ni kwamba haya ni mambo ambayo serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Maji inatekeleza. Na nataka niseme kwamba hivi ndo tumeanza na tunazidi kuendelea. Na nataka niwahakikishie kwamba tatizo la maji tutashirikiana na viongozi na wale wote husika ili tuweze kulitatua. Kwa hivyo nataka wananchi, kama vile alivyosema mheshimiwa, ni kwamba hii ni rasilimali yetu. Kwa hivyo kila mtu awe na ule uchungu wa kuutunza kama vile ni mradi wake, kwa sababu miradi ya serikali inapokuja kwa wananchi inakuwa ni miradi ya wananchi.
Baadhi ya kauli za wale ambao wamesemezana nasi wakazi hapa wakiendelea kuwa na matumaini ya kwamba huenda miradi zaidi ikaendelea kufanywa ili kuweza kuwanufaisha wakazi, eneo hili likiwa ni eneo mojawapo ya maeneo kame. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Sangenyi, wadi ya Werugha, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, asante sana Mariki. Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa eneo bunge la Changamwe.